Na mtazamaji, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Bwana Raila Odinga siku ya leo amelazimika kukatiza hotuba yake baada ya wakazi wa Makueni kuweza kumwamrisha aweze kufanya hivi haraka. Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga mnamo tarehe 15 Agosti ameweza kuhutubia wakazi wa Emali akielekea kwenye hafla ya mazishi ya mmoja wa waathiriwa wa ukatili wa polisi. Akizungumza kama ilivyonaswa na TV maarufu mtandaoni, Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga alilazimika kufupisha hotuba yake au kuikatiza hotuba hiyo ya Emali baada ya umati wa wafuasi wake kumtaka aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya kuzungumza. Kama ilivyoonekana, umati ulikuwa ukiimba jina la Oparanya huku kiongozi huyo mkongwe wa upinzani akikashifu serikali ya Ruto kwa kuwadhuru Wakenya wasio na hatia wakati wa maandamano ya kuipinga serikali. Waliweza kusikika wakiimba wakiita jina lake Oparanya. Hata hivyo, Bwana Odinga pia aliweza kumsuta hapo hapo Inspekta Jenerali wa polisi Bwana Japhet Koome kwa kutoa matamshi ya kizembe dhidi ya waliouawa wakati wa maandamano dhidi ya serikali. Kauli yake hii inajiri siku chache tu baada ya kufichua mipango ya kufungua kesi katika ICC kuhusu ukiukaji wa haki za kibinadamu nchini, huku Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome na katibu wa baraza la mawaziri Kithure Kindiki wakiwa wamelengwa.